Sasa hivi tunaendelea na mada inayosema mwanamume kwenda mapumziko ya uzazi.
Je, kuna haja wanaume kwenda kupumzika mapumziko ya uzazi?
Sasa labda tuwaulize wa Tanzania kwamba je, mwanamume ana mapumziko ya uzazi?
Kwa mama miezi 3, kwa baba siku 3.
Lakini pia baba anastahili angalau aongezewe labda kama mwezi mmoja hivi.
Kwa sababu anapopewa siku 3 mimi nashindwa kuelewa, je,
Jamani,
ile pesa ambayo anapewa kwa mama ya miezi 3 na baba atapewa siku 3 au inakuwaje hapo?
Unakuwa sio haki, na maana hata baba anakuwa anashindwa kumzoea mwanae. Mtoto anakuwa anamzoea mama peke yake. Ndio maana hata mtoto akilia anasema nitakuachia babako. Kwa hiyo mtoto anakuwa anamuogopa sana baba kwa sababu hajakaa naye sana, hajamzoea kama mama.
Good point, safi.
Wewe mama ndio anayemfanya amuogope baba. Mtoto amuogopi baba wala mtoto amuogopi mama.
Kwa sababu zipi labda?
Lakini nyinyi jinsi unavyomlea yule mtoto, sawa, jinsi unavyomkemea na kumtishia. Kwa hiyo anaona kwamba kumbe mama hawezi kunifanya kitu mpaka baba awepo. Si? Anajenga hii hisia.
Mtoto anamzoea sana mama, hata kama pale mama anapomuonya usifanye hivi, anakuwa lakini atakapomwambia kwamba babako huyo hapo anakuja, mtoto
Anamdharau.
Baba anakuja.
anashtuka.
Kwa hiyo mama anastahili kudharauliwa kwa kuwa pamoja na kuwa amezaa, amemlea, amemtunza, si ndio maana yake?
Hapana. Sijasema kwamba anastahili kudharauliwa, ila inatokea tu naturally.
Kwa mtoto akupende mama, muwe karibu na mama, ashare na wewe.
Ule upendo wa mama unazidigi mpaka to the extent kwamba mtoto anakuwa so used.
Sisi ndo hatuogope. Si mna miezi 3, tupende na sisi miezi 3 au hata 1.5 tuwe wote, afu uone kama hiyo hali.
Upendo uwe kote kote sasa.
Brother wasemaje?
Sei wote ni wafanyakazi. Wote wafanyakazi. Wote tupate miezi 3 ya maternity leave. Huko ndani tutaendeleaje kiuchumi? Kwa hiyo ni swala la maelewano. Nafikiri wenzetu nchi zingine unaweza ukasuspend maternity leave ya mama kama baba ana kipato kidogo akakaa nyumbani kumlea mtoto. Kama mama ana kipato kikubwa, baba anaweza kashawishika pia kwamba wewe bora uendelee na kazi, mimi nikae nyumbani kulea mtoto. Kwa hiyo mimi napinga kidogo kwamba baba anaongezea siku za paternity leave.
Kwa hiyo tubaki siku 3.
Ya, kwa sababu kazi ya baba ni nini kwa mtoto?
Aha, safi.
Kuhakikisha kila kitu kinachohitajika kwa mtoto kinapatikana. Sasa mmekaa wote nyumbani, nani anawaletea hizo hela? Umelipwa siku 3 au umelipwa hizo hela za miezi 3 zitakizi kumtunza mtoto kwa miezi yote 3?
Mi naona ni sawa hivi kwamba
Mfumo dume.
sio mfumo dume, lakini mi naona ni sawa kwa sababu wote tukikaa nyumbani na wengine I mean, labda mimi na mwenzangu sio waajiriwa wa serikalini,
Kwa biashara labda.
ni wafanya biashara. Kwa hiyo sasa tutakuwa tuingize kipato cha kuweza kumsaidia yule mtoto akue. Kwa hiyo mmoja lazima aende kwenda kutafuta kipato arudi nyumbani.
Kwa sababu leo ukipewa pesa wewe ya miezi 3, mmeo ya miezi 3, mtaitumia ndani ya wiki, pesa yote imeisha. Alafu siku zingine mnafanyaje?
Hela za miezi.
Kwa hiyo huoni kwamba baba ana nafasi yake emotional?
Nafasi ya baba ni ya kwenda kazini, alafu mimi nibaki nyumbani na mtoto.
Mtoto mdogo atalala nusu saa, atalala saa nzima, baadaye ataamka. Na ndio maana anasema siku hizi baba na mama wote tunalea, kwa sababu mama anakuamsha usiku amechoka, mlee basi na wewe basi, unachukua mtoto unaanza kubembeleza.
Kwa hiyo naamini siku 3 zinatosha.
Mimi kwangu siku 3 zinatosha.
Kutokana na utaratibu, hii ni kama sheria. Ilitungwa sheria kwamba baba apewe siku 3, mama apewe miezi 3, lakini sheria si msaafu.
Inabadilika.
Kwa hiyo inabadilika, kwa sababu hili limekaliwa na wataalamu, labda kitu kama hicho. Wakabuni kwamba baba miezi siku 3, mama miezi 3. Sasa ni swala ambalo kwa kweli ukiliangalia sana kweli kuna haja ya kubadilika hapo.
Hata kama wakipewa miezi 3 yote, hawatakuwa karibu na watoto zao. Watapata tu kwamba nimeruhusiwa nisiende kazini na muangalia mama, lakini mama muangalie. Hizo siku 3 kwa watu wengine nyingi.
Utakuta kwamba wanaume wengi hatujui hata jinsi ya kumbeba mtoto mchanga.
Ni kweli.
Hatujui kabisa.
Shika kama paka hivi.
Hatujui hata mtoto akijichafua mathalan, huwezi hata kumbadilisha pampers.
Tena unaona paka kinyaa. Mchukue, mchukue, mchukue.
Mpaka umtafute mama yake, mama fulani, mchukue mwanao bwana, kachafuka.
Chukua mwanao.
Sasa hiyo kitu haipendezi.
Sio nzuri.
Kwa sababu kuna mili ya binadamu sio chuma. Hata chuma kinachakaa. Sasa utakuta kwamba pindi pengine mama yule hatijisikii afya njema. Ina maana pale nani akubeba jukumu la kumbeba mtoto?
Baba. Baba.
Kuna mapungufu hapo kama hajui jinsi ya kumchukua mtoto.
Wa baba wengine wanasema kwamba si watarudi nyumbani saa 2, saa 3 usiku watafanya majukumu.
Unaona? Ndio hapo majukumu yanapokuwa.
Wengine saa 7 za usiku na akirudi huko anaimba wimbo wa ajabu.
Kwa hiyo unakuta kwamba mbinu zile za kumbeba mtoto, za kumlea mtoto Tunakuwa hatuna wanaume.
Yuko tingasi.
Je, mkipewa hizo siku mtafanya hivyo?
Kwani ukipewa hiyo maternity ya miezi 3 ni lazima full time kae na mtoto?
Ndio dhumuni lake.
Ufanye na shughuli nyingine. Sikiliza. Haina maana kwamba kupewa hiyo maternity ya miezi 3 ukae nyumbani moja kwa moja. Lazima utafanya na shughuli nyingine.
Hata kama atapewa jukumu, lakini huduma kama za mama bado hatazifanya pale ndani. Atazifanya kwa muda tu, kama kwani mapenzi tu kwa muda fulani.
Kwanza najua na mimi yule ni mwanangu. Halafu nasema hivyo lakini nishafanya kabisa. Yaani mimi
Kula tano baba. Kwanza huko Yanga.
Nilikuwa hata mtoto mimi mwenyewe namuogesha, namsaidia mama, namuogesha mtoto, namlea. Yaani hata kama nikitoka nikienda hata kijiji nikaa nakuwa na hamu ya kurudi kwenda kumuona.
Unaona sasa?
Mwanangu. Kwa hiyo kama hiyo maternity ya miezi 3 ipo na naendelea, najua nalipwa tu. Mimi naona sioni ubaya kushinda na mwanangu pale namsaidia mama. Na nilishafanya, sio kwamba naongea labda kwa sababu mimi na mtoto mmoja. Na nilishafanya, alikuwa mwanangu wa kwanza. Nilifanya hivyo nikawa namsaidia mama, akawa tu ana relax, anatulia, mimi nafua nguo za mtoto.
Akishamaliza mimi nampa mtoto, mimi naendea jikoni, naivisha chakula kwa muda mwafaka, tunapumzika, tunamwangalia mtoto wetu.
Wakati wa kucheka na Bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Katuni.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Sisi wanaume ujue ni watu wa kutafuta. Unaona? Sasa kusema uweke majukumu kama hayo kwamba uwe unalea, hata kama utakuwa umepata hiyo miezi 3, lakini bado utakuwa una majukumu mengine. Kwa hiyo utakuwa na mtoto na pia utafanya majukumu mengine.
Kulea vile vile haina maana kwamba wewe ukae tu mpakate mtoto nyumbani. No.
Sasa.
Kulea vile vile pamoja na kutafuta manani mahitaji ya mama na nini na mtoto. Sasa ukisema ukae nyumbani tu huku hakuna mahitaji mengine, sio kulea huko.
Of course.
Kulea ni pamoja na kutafuta mahitaji. Nani anatafuta mahitaji ya mama mzazi na mtoto? Si baba. Ndio maana mimi nikasema at least kama kuongezewa basi aongezewe nusu au mwezi, lakini muda mwingine abaki anatafuta mambo mengine.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu waliokuwa wengi hawatekelezi yale ya kusema wakae nyumbani, basi wapewe tu hizo hizo siku 3. Na wale wachache wenye moyo wa kulea kama kaka zangu walivyosema,
Wapewe miezi mitatu.
Wahi kurudi.
watalea na watajua jinsi gani kazini aende saa ngapi, awahi kurudi saa ngapi ili amkute mke wake.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania sasa, tumekaribia mwisho wa mada yetu, lakini kabla tuondoka tuone Watanzania wanasemaje juu ya hili swala la paternity leave au likizo ya uzazi ya baba. Mama na maternity leave wana miezi 3, baba kisheria sasa hivi ni siku 3. Je, Watanzania wanasemaje baada ya majadiliano yote? Je, wapewe likizo na iongezewe muda au wasipewe, siku 3 zinatosha?
Wapewe.
Hiyo siku 3 au izidi?
Izidi, ila wanaume waongeze upendo wa ziada wanapokuwa nyumbani na wake zao pale
wakati wa likizo. Dada apewe muda gani? Mwezi mmoja. Kaka?
Mimi hata kama miezi 3 ni sawa.
Yote mitatu. Safi. Mzee wangu?
Mimi nishasuggest mwezi mmoja au nusu ya ile ambayo anapewa mama.
Mwaba moja na nusu. Alright. Kaka?
Nadhani nusu ya ile miezi ya mama.
1.5. Mama siku 3.
Ila siku tatu.
Siku 3 hizo hizo.
Mama.
Tumefika mwisho wa mada pili kwenye kipindi cha Daladala, mada ya kijamii zaidi. Mimi naona kama baba na mimi nikiwa mzazi nitamani nipewe hata zaidi ya miezi 3, maana ni muda mzuri wa kukaa na wanetu na kumlea na kucheza naye na kuwa karibu zaidi na wanetu wa Kitanzania. Na ni muhimu kujenga misingi ya familia bora. Nadhani waongeze hizi siku.
Ni kweli kabisa, hata mimi nikiwa na baba karibu na mimi kidogo naona kwamba ninaye mwenzangu hapa karibu karibu.
Mzee Kiroboto.
La, nafikiri.
Haya, Watanzania wamefika mwisho wa kipindi cha Daladala. Kumbuka ni wakilishi wa hisia zako juu ya masuala tofauti ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kitamaduni na kadhalika kwenye kipindi chako. Kama una maoni, kama una mada, tutumie kwenye email address ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako. Tuambie unataka tuongelee nini, tutafanyia research na ukiwakilisha kwa Tanzania. Pia kama unatumia Facebook na Twitter, ututafute, follow us on Twitter, utaona pale Daladala Show, utuongeze afu tufuate ujue harakati zetu. Na pia kama uko Facebook, utu add kama rafiki yako Daladala Show, tutakukubali na utakuwa kwenye ulimwengu wote. Utaona picha za crew, utaona video zingine, utafahamu crew nzima ya Daladala na harakati ya Daladala kwenye nchi zingine. Daladala iko Nairobi na Uganda inakuja.
Uganda.
Kwa hiyo utafahamu harakati hizi kwa undani zaidi. Hii ni Daladala, tuonane kesho muda kama huu. Daladala.
Daladala.